Kwa hivyo Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo ukisoma utaona kwamba Kristo Yesu akathibitisha lile neno la nabii Isaya akisema kwamba naye aliutwaa udhaifu wetu na magonjwa yetu, jinsi alivyokuwa Yesu anaponya wagonjwa na watu wenye shida mbalimbali. Kwa hivyo unapokuwa unaumwa sana, unabidi pia usimamie neno hilo. Nasema naye aliutwaa udhaifu wetu. Kwa hiyo unaposimamia hilo neno, unaomba huku ukiwa unaumwa, basi unakuwa unapona kwa sababu ya hilo neno, naye aliutwaa udhaifu wetu. Lakini pia Bwana Yesu Kristo anasema tena kwamba mtu hatoishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno tokalo katika kinywa cha Mungu. Anathibitisha Zaburi ya Mfalme Daudi. Kwa hivyo wakati mwingine unapokuwa huna chakula, una njaa kabisa na milango unaona ni migumu ya chakula, inabidi umkumbushe Bwana Yesu Kristo, aseme kwamba wewe ulisema katika neno lako, kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno toka katika kinywa cha Mungu. Kwa hivyo ukishasema tu hivyo, ukisema wewe ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, basi Bwana anafungua milango, unapata chakula. Kwa hiyo ukiishi hivyo unakuwa unajua jinsi ambavyo unaweza kuishi imani ya Kikristo. Yaani unajua kabisa kwamba kumbe unatakiwa uishi kwa kumtegemea Yesu Kristo, ambaye yeye ndiye mfalme wa wafalme, yeye ndiye mwenye ulimwengu na kila kitu kinatoka kwa.